So njoo tuwatazame Yanga kwa kile ambacho kimewatokea katika mchezo wao wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Miongoni mwa vitu ambavyo vimewashangaza wengi, Yanga kufungwa na timu ambayo hawakuwa wanaipa nafasi ya kwenda kufanya vizuri mbele yao. Ni mechi ambayo walicheza dhidi ya Silver Strikers katika dimba la Bingu pale. Yanga hawakuwa na kitu kikubwa cha kufanya, wakajikuta wamepoteza mchezo. Sasa njoo tuangalie Yanga ilipoteza kwa namna gani, lakini ni mechi ambayo haijaisha kwa sababu itakuja kuishia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo Yanga atakuwa anacheza mchezo wake wa marudiano. Tafsiri yake kwa dakika 90 nyingine za kuja kujiuliza na kuja kutengeneza mazingira rafiki zaidi ya Yanga kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kama ambavyo rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said alisema kwamba Yanga malengo yake kwa msimu huu wa 2025-26 ni kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kabla ya kufanya vyote hivyo, hakikisha umesubscribe, unawaambia na wenzako wa subscribe Ngale Sports kwa ajili ya updates mbalimbali. Okay. Yanga walikosea wapi, lakini walipatia wapi, ama nini ambacho kilienda tofauti mpaka wakapoteza mchezo? Changamoto ya kwanza ni Yanga walikuwa hawafahamu vizuri Silver Strikers. Hata kama waliwaona, basi huenda walitazama zile clip ndogo ndogo ambazo Silver Strikers walikuwa nazo, kwa sababu ligi yao sio kama ligi ya bara ama ya Tanzania kwamba utaona labda full match au utapata accessibility ya kuangalia mechi nzima. Kwa hiyo Yanga hawakuwa wanafahamu Silver Strikers. Silver Strikers walikuwa na ufaida ya kuwafahamu Yanga vizuri, kwa sababu wao walikuwa wanaona au wameshawaona katika matukio mbalimbali, siku ya Mwananchi, kwenye mechi za ligi kuu, hata kwenye hizo mechi za awali za mtoano kwenye hii hatua ya kwanza kuelekea hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Yanga aliingia na mfumo wa 4-3-3. Walinzi wanne, viungo watatu na viungo washambuliaji watatu ama washambuliaji watatu. Na wale walinzi wa chini alikuwepo Aziz Andabwile, Mudathir Yahya, alafu juu yao alikuwepo Dumbia, wakati kushoto na kulia Pacome Zouzoua pamoja na Max Nzengeli waligawana nafasi, huku Andy Boyeli akiwa kama mshambuliaji. Mabadiliko pekee ambayo kwa Yanga alikuwa anayaona ni kwa Andy Boyeli ambaye mara kadhaa amekuwa akicheza Prince Dube. So changamoto ya kwanza ilikuwa wapi? Changamoto ya kwanza ilikuwa namna gani ambavyo Yanga anacheza mechi yake huku akihitaji kupata ushindi pasi na kujali anacheza mchezo wa aina gani, lakini pia waliowafanyia kazi katika viwanja vya mazoezi ndicho ambacho wakakionyesha kwenye mechi. Na swali la msingi, kile walichokionyesha ndio mazoezini kwao kulikuwa vile? Maana yake hapana. Sababu kama walikuwa wanafanya mazoezi, maana yake na mazoezi ya kwenda kushinda. Kwa kama mazoezi ya kwenda kushinda imekuwa ngumu kwa upande wa Yanga, means kuna kitu hakikwenda sawa sawa. So eneo la kwanza ambalo lilikuwa sawa ni eneo lao la wachezaji kuwepo mchezoni ama kuwa na siku nzuri kazini. Kuna wachezaji walikuwa na wakati mzuri. Kwa mfano huyo Andy Boyeli, kuna wakati alikuwa akiweza control mpira basi anashindwa kufunga. Kuna muda akicontrol mpira vizuri, anashindwa kucontrol mpira vizuri, lakini yupo kwenye nafasi ya kuweza kufunga. Tafsiri yake hakuwa na wakati mzuri. Hata kwenye mabadiliko unaona kabisa pengine alitakiwa kumfanyia mabadiliko haraka, lakini kocha Folz akaendelea kufanya delay mpaka pale ambapo yeye aliona inafaa. Tafsiri yake kuna hiyo changamoto ambayo ilijitokeza, lakini sio kwake tu. Pacome Zouzoua hakuwa na mchezo mzuri, hata Dumbia pia hakuwa na mchezo mzuri sana, licha ya kutengeneza nafasi chache ambazo zilikuwepo. So Shadrack Boka alijitahidi sana kusukuma mashambulizi kutokea pembeni kushoto, lakini mambo hayakuwa bora sana kwa upande wa Yanga. So changamoto ya kwanza, wachezaji wa Yanga ni kama vile hawakuwa na siku nzuri kazini kwa asilimia kubwa, hasa wachezaji muhimu, whether kwa kipindi cha kwanza ama kwa kipindi cha pili wakati mchezo ukiwa unaendelea. Changamoto ya pili kwangu mimi inakuja kiufundi. Kulikuwa kuna umbali mkubwa sana kati ya safu ya inayounganisha safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Hapa nazungumzia eneo la katikati la uwanja. Yes, Aziz Andabwile alijitahidi kujua majukumu yake kwamba yeye kama kiungo wa chini anatakiwa kuwalinda walinzi wake wakati. Yes, alikuwa sahihi kabisa ama alifanya vitu kwa utulivu mkubwa sana. Lakini kuna muda ambao timu ikiwa inashambulia lazima usogee juu kwenda kusupport mashambulizi. Hapo ndipo ambapo shida ilianzia, ambako hata goli ukiliangalia ndio mazingira ambayo nazungumzia kwamba eneo la katikati ya uwanja halikuwa na wakati bora, mpira ulipopigwa wameenda kubungu pa, wameshambuliwa kwenye box, wamepoteza ama wakaruhusu goli La kwanza kwenye mashindano kwa msimu wa mashindano wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi yao Silver Strikers. Lakini eneo la pili ama eneo hilo pia la kuunganisha, angalia Dumbia. Licha ya yeye kuwa na majukumu makubwa ya kuunganisha timu kutoka eneo la kiungo kwenda eneo la kushambulia, bado hakuwa na wakati bora sana, licha ya kutengeneza nafasi chache ambazo zilikuwa zinaipa ama zingeweza kuipa faida Yanga kuwa na wakati mzuri. Mambo hayakuwa rafiki sana kwa upande wao. So ukitoka hapo kuja kumwangalia Pacome Zouzoua amepoteza mpira mingi, huyo Boyeli hakuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo nilitegemea kumuona kocha wa Yanga Romain Folz angekuja kureact mapema sana, lakini badala yake mambo hayakuwa kama ambavyo nilitarajia. Alichelewa kuja kureact. Hata ambapo alitakiwa kufanya mabadiliko hakuweza kufanya hivyo ama kufanya kwa haraka kwa sababu ambazo yeye alikuwa anaziona. So tafsiri yake ni kama vile Yanga waliingia kwenye mechi bila kuwafahamu, lakini hata kuusoma mchezo wakati mechi inaendelea, kocha Folz alishindwa kutafsiri kile ambacho Silver Strikers walikuwa wanakitoa. Kwa mfano yule Uchizi Vunga. Uchizi inaonekana kadri muda unazidi kusogea alikuwa ameshawazoea Yanga kujua nini ambacho anatakiwa kufanya, lakini madhaifu pengine ama kuwafahamu wachezaji mmoja mmoja kitabia wa Yanga ilikuwa rahisi sana kwake kiasi ambacho akashine mbele ya wachezaji ambao sisi tunaona ni bora mbele yake, na akaweza kupiga mpira ambao ulizalisha hatari kubwa sana ambayo ndio ilikwenda kuzalisha goli. Ukitoka hapo kuja kumpelekea kocha Folz lawama moja kwa moja. Bado Yanga haichezi vizuri. Hakuna huu muunganiko kutoka eneo la nyuma wa moja kwa moja kwenda eneo la kushambulia ama kupita katikati kwenda eneo la kushambulia. Hiyo changamoto imeonekana kuwasumbua Yanga kwa kiasi kikubwa, haswa katika mchezo huu ambao leo wamecheza dhidi ya Silver Strikers. Tafsiri yake, vitu ambavyo Yanga anatakiwa kuja kuboresha kwanza ni timu icheze. Pili, timu itengeneze nafasi. Tatu, itumie ama ibadilishe nafasi kwenda kuwa goli. Kwa mfano, kwenye mechi ambayo Yanga amecheza, kumkosa mchezaji kama Clement Mzize ni moja ya changamoto kubwa sana, kwa sababu ilifika hatua walinzi wa Silver Strikers walikuwa wamerelax. Boyeli hakuwa ni mchezaji ambaye wa hatari kiasi hicho. Maana yake kama angekuwa mchezaji kama Clement Mzize, huenda angepata chochote kitu au angetengeneza hatari nyingi zaidi kwa sababu ya nguvu, kasi aliyokuwa nayo. So wasingekuwa wamerelax kwa muda mrefu ambao wao walikuwa wanawatumia. Lakini kitu cha pili ambacho Yanga anatakiwa kuja kuboresha, kwa maana licha ya kumwombea Mzize apone ama arudi, basi eneo la kushambulia, washambuliaji wanatakiwa kuwepo mchezoni. Kwa mfano, malalamiko ambayo yapo kwa Boyeli ndio malalamiko hayo ambayo yapo kwa Prince Dube kwenye ligi kuu, hata kwenye hiyo michezo ambayo tunaizungumza, kwa maana ya hii michezo ya CAF. Kwenye ligi kuu Boyeli hana namba nzuri, lakini pia hata Dube hana namba nzuri katika eneo lake la ushambuliaji. Tafsiri yake hao washambuliaji wawili licha ya ukomavu mkubwa waliokuwa nao hawana wakati bora sana. So kitu ambacho anatakiwa kwenda kuboresha ni umalizaji wa nafasi ambayo hiyo ni mchezaji binafsi sasa, sio kocha, lakini team ama kocha Folz anatakiwa kuhakikisha kwamba timu itatengeneza nafasi nyingi na iweze kuzitumia, kwa sababu mechi inayofuata ni mechi ngumu zaidi kuliko mechi waliocheza. Kwanza wako nyuma, matokeo yote yale ya sare yanampa nafasi Silver Strikers. Matokeo yote yale ya hapa kwa mfano labda Yanga akishinda 2-1 yanampa nafasi pia Silver Strikers. Kwa hiyo Yanga anatakiwa kushinda idadi ya magoli mawili na kuendelea bila Silver Strikers kupata goli, kitu ambacho unaona kabisa katika hali ya kawaida ni kigumu, lakini pia anatakiwa kutumia nguvu ya ziada. Moja kitu ambacho nakiona kama Yanga wataamua kuweka mpira wao chini, wakacheza mpira kwa flowing nzuri, wale Silver Strikers na wao watataka kucheza mpira, watasababisha makosa mengi ambayo Yanga wanaweza kwenda kuyatumia katika eneo lao la ulinzi, lakini pia Yanga wakanufaika na hayo makosa eneo la ulinzi ya Silver Strikers wakabadilisha kwenda kuwa magoli. Hii ni Ngale Sports, usisahau kusubscribe.